Bwana Chibaba na Chimama bado wanaendelea tu kuwa front pale.
Yeah. Yeah.
Inaonekana pia ni kapo ambayo ikiendelea hivi ambavyo inaendelea
Watu wanaitarajia kwa makubwa sana.
sana sana sana, yani unajua ni kapo ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ni kapo ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana au vipi?
Yeah. Oh yeah.
Yes, lakini pia kutokana na matukio ambayo yanaendelea, Wema Sepetu pia amezidi kuweka wazi vitu vingi sana vinavyomhusu WHOZU, lakini pia vinavyohusiana na kapo yao.
Yeah. Mahusiano yao. Yeah.
Niliona pia jana watu Wema Wema, what's happening?
E bana, jana pia Wema alipata wasaa kukutana na waandishi wa habari, lakini katika stori ambazo walipiga walimuuliza kwa nini inaonekana, yani sio kwamba kwa nini, walisema inaonekana kwamba yeye na WHOZU wamepata chemistry nzuri sana kwenye kapo yao ambayo yani wamejipata, yani wanaelewana, wana maelewano mazuri, yani wanasikilizana na kama utakumbuka wakati wamehudhuria kwenye futari, ilikuwa usiku wa futari fulani hivi, Haji Manara aliweza kuwatembelea kwenye meza yao akawauliza kwamba hivi mna mpango gani kwenye haya mahusiano yenu?
Wamejipata. Yeah. Yeah. Yeah.
Wema akasema kwamba WHOZU, yani WHOZU mwenyewe alisema kwamba yani kinachoelekea ni kwamba yeye anaweza kabadili dini na kumuoa Wema, si ndio?
Kwa ajili ya kumuoa.
Na akasema kabisa ameshaanza kujifunza baadhi ya maneno na tuseme kwamba msamiati wa kwenye dini ya Kiislamu, si ndio? Kwamba ameshaanza ku capture baadhi ya maneno. Sasa Wema akaulizwa nini siri ya urembo anayoitumia kumfanya Chibaba anakuwa vile au na yeye anakuwa vile kwa Chibaba. Kitu kikubwa alichosema Wema ni heshima, au sio?
Heshima.
Anasema mwanamke unaweza ukaa haujui kupika, au sio?
Yeah.
Labda hauna sifa sifa hizi zingine za wanawake, lakini ukawa na sifa moja kubwa sana ambayo ikakufanya ukatoboa sana kwenye mahusiano yako, na hiyo sifa ni heshima. Sasa kabla sijaendelea labda na kufafanua zaidi kuhusiana na hichi kitu, labda tuweze kujua maana ya heshima ni nini, si ndio? Yeah.
Madini, tema nondo baba, tema nondo.
E bana, heshima kwanza inatokana na neno la Kiarabu, si ndio?
Yeah.
Kama tunavyojua Kiarabu kimechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo pia heshima ilitokea kwa Waarabu, tukaitohoa, tunaishi nayo hapa Bongo kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Heshima ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake, au sio? Kwa maana nyingine ni thamani ya utu, utukufu na daraja la juu analopewa mtu na mtu mwingine.
Yeah.
Hiyo kutokana na kamusi Elezo Huru, lakini pia kuna kamusi ambayo inaitwa Wiktionary.
Yeah.
Saa yenyewe inasema kwamba heshima ni hali ya kufuata amri bila kunung'unika. Tunacheza pale pale tu kwamba utamthamini mtu au ni ile thamani au alama anayopewa mtu kwa thamani ya juu sana, si ndio? Ni pale pale. Kwa hiyo kumbe Wema anamthamini sana Chibaba wake, lakini pia anampa ile thamani anayostahili, si ndio?
Yeah.
Lakini pia kama kuna kitu Chibaba anakuwa anahitaji kwa Wema, anakuwa anakifata pasipo manunguniko yeyote.
Yeah. Yoyote.
Ni ile amri mtu ambaye anaitii bila kunungunika. Mfano mzuri hizi oda ambazo wanakuwa wanazitoa viongozi wetu wa serikali au jeshini.
Yeah. Yeah.
Jeshini tunaambiwaga kwamba kuna kutii bila shuruti, hakunaga no.
Yeah.
Yani always unapokuwa wewe ni mwanajeshi alafu labda kuna mtu anakuzidi cheo, wewe kitu unachotakiwa kuitikia ni ndio, alafu ukishatii baadaye ndio utakuja kufanya nini? Kujenga hoja. Hiyo ndo siri pekee ambayo Wema anaamini kwamba anampatia sana Chibaba wake, ndio maana chemistry inakuwa nzuri kwenye mahusiano yao.
Yeah.